Na mtoto wake yapumzishwa katika nyumba zao za milele Mwika mkoani Kilimanjaro. Simanzi na majonzi yatawala kwenye familia ya Shao, ndugu, jamaa na marafiki baada ya kuwapoteza Jonais na mwanae Dedan ambao waliuawa kwa kuchoma moto katika hifadhi ya msitu wa Fueli huko wilayani Handeni. Hakika hakikuwa ni kitendo cha kibinadamu kabisa kutoa uhai kwa mateso waliopitia. Viongozi wa kidini waliongoza ibada hiyo ili kuwapumzisha marehemu hao.
Kama usingizi, asubuhi kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana umetuwezesha kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefurahishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumedumisha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi toka miaka. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama risasi ya kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu na tujipatie moyo wa hekima.
Bwana uturehemu.
Alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 1978 katika kijiji cha Maringa, mtaa wa Kwambiki, katika mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Edward Shao. Ubatizo. Mtumishi wa Mungu na dada yetu Jonais alibatizwa tarehe 10.
Nikasema katikati ya uchungu huu, katikati ya mahangaiko haya, kilio hiki anachokiweka Ayubu kwa marafiki zake naweza kufanana na kilio chako. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe alitoa salamu za rambirambi kwa familia.
Ilitolewa na katibu tawala wa mkoa hapa nyumbani Korogwe. Kwa leo tumeambatana na wenzangu kuja hapa kwa ajili ya kushiriki mazishi haya, lakini pia kuwasilisha rambirambi za watumishi wa halmashauri ya wilaya Korogwe pamoja na madiwani wa halmashauri ya wilaya Korogwe. Sisi kama halmashauri, msiba huu umetugusa sana kwa sababu dada yetu, mimi kwa muda mfupi ambao nimekaa pale halmashauri, ni mtu alikuwa mwema, alikuwa mchapakazi, lakini pia alikuwa anashauri viongozi vizuri. Kwa ni dhahiri kwamba moja kwamba watumishi watapatikana wengine wa kufanya hiyo kazi, lakini mioyoni mwetu pengo lake halitozibika kwa sababu watumishi wake walikuwa wametukuka. Kwa nitumie fursa hii kuwasilisha salamu za rambirambi kwa familia na wafiwa wote kwamba huu msiba umetugusa sote, lakini tutoe pole sana kwa familia ya kaka yetu Lameki na ndugu jamaa na marafiki wote.
Hakika Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii ndio ilikuwa safari yao ya mwisho hapa duniani.